Finya, finya moyo, finya, finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini, msaliti wa mapenzi japo unamthamini. Mziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemwharibu wa mjini.
Unajua moyo wangu usingependa kulipiza baya, licha ya matendo yako ulonionyesha, sikulipiza ubaya. Finya umoyo finya, nitaufinya, utatulia tulia. Finya umoyo finya.
Wakudizeni msuli?
Ah, siti msuli siku hiyo.
Eh. Una vyombo vyako?
Na vyombo vyangu nitavitinga, utastaajabu ya Musa ukimwona Firauni.
Sasa bosi, tumemaliza babangu eh.
Yaani hata kama yeye aseme akatae, na mcheki hata yule dadake yule Amina Vikoba yule na mundu mie.
Eh. Amina Vikoba. Ah, tata ametoka, tata ametoka.
Kwani huwezi kucheka mpaka unipige? Wewe umezaliwa na nyani? Kucheka gani unampiga mwenzio?
Eh. Nakuheshimu.
Mimi pia nakuheshimu.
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 Tutachenjiana sasa hivi.
Sasa tuchenjiane. Wewe unaletea mambo ya besho I love you baby.
Wewe vipi bwana wewe?
Unacheka unanipiga piga.
Oya anko.
Kwani wewe huwezi kuongea kawaida?
Anko bwana, tulia bwana wewe.
Wewe tulia bwana wewe.
Anko.
Unanipigia nini?
Kwani unapandisha sukari sasa?
Kunywa maji.
Shemeji.
Naam.
Shemeji, kuna kitu nataka nikwambie.
Ah, talk. You may talk. Shemeji, kama wewe ni shemeji yangu. Kama ulikuwa ujui, wewe ni zaidi ya ndugu. If you have to talk to me, be free. You have be free to me.
Okay, basi usiongee sana maana mimi ndo ninataka kuongea na wewe.
Talk, don't go gopering. Okay, thank you.
Shemeji, mimi najua unajua kila kitu kinachoendelea baina yangu mimi hapa.
Of course I know.
Na unajua mimi nampenda sana mume wangu shemeji.
Ah, shemeji, acha unafiki. Laiti ungelikuwa unampenda bwana mkubwa, laiti ungekuwa unampenda bwana Chumvi, laiti ungekuwa na mapenzi ya dhati na Chumvi, you singe jaribu to do that things. You have to do this. You very broken to that your heart. Umemvunja moyo wake.
Basi sawa shemeji, nisikilize sasa. Mimi niambie chochote unachokitaka kwenye mwili wangu. Chochote kile mimi nitakupa wewe unitunzie siri yangu.
Ah, jamani, mpaka mwili umepata ganzi. Shemeji, you talk about to your body. So umenichanganya. Anything your body to give me, I'm already to let us give time. No,
Shemeji wa uzungu unatoka wapi? Naomba niambie sasa hivi shemeji, sasa hivi, ili mradi tu utunze hii siri ukae nayo kifuani. Shemeji, naomba friji lako ligandishe. Naomba shemeji, niambie nikupe nini ili ugandishe hii siri yangu.
shemeji, jaribu kunipa angalau wiki moja, one week. Give me one week to kufikiria you.
Shemeji.
Yes.
Shemeji, mimi nijibu sasa hivi. Shemeji, mimi nataka nipate uhakika kama siri yangu utakaa nao la. Nijibu sasa hivi.
Come on, shemeji, hata bandarini pale makontena yanakaa zaidi ya miaka miwili mitatu, hakuna hata mzigo unaotoka hata mmoja. If you want trust me, you have to give it time to think about it. Let me give time. Give me time to think it. Wewe ni wangu. You and the brothers, all of them, you know, understanding about it.
Kona ni ahidi.
I'm sure, I'm trust you.
Sawa shemeji.
Ondoa shaka my shemeji. Yaani shemeji angelijua mimi the one among of watu ambao wanakaa na siri is me. Asichokijua yeye kwamba anajua mimi anytime I'm talking too much and kuropokaling. This is it. Me, I'm ready to anything to what happened. So if you don't know, if you don't know.
Jamani, mimi nilikuwa nina wazo bwana manager.
Nakusikiliza.
Haiwezekani tunaenda kuonana na msanii mkubwa lakini hatujajua watoto wanaenda kuimba nini hawa.
Ili ni swala la kujipanga. Tulikotakiwa tangu tunatoka kule tujue tunakuja kuimba nyimbo gani. Kwa sababu mimi ninachojua kwamba unapokwenda kumtembelea msanii mkubwa, unataka kuomba collab, lazima umwimbie nyimbo.
Ni kweli ndio utaratibu. Au yule makabila hapo anaenda kuimbiwa nini hapo? Wewe kama manager wa watoto. Manake mimi nipo kama mtu kati tu. Lakini masuala yenu mlipoanzia mpaka mnaniambia masuala ya kolabo, wewe ndio unayajua. Dula anaenda kuimbiwa nini katika hiyo kolabo?
Okay, fine. Wewe Baruti umejipangaje? Una nyimbo gani unataka kuimba hapo? Hebu imba kwanza, anko naye asikie, labda anaweza akachangia kitu.
Napenda vile ukijitazama kwa miro miro, mibweki namba 00, yani unanchanganya. Unanchanganya. Sijui kazenja mama sai wa Simanjiro. Oh, namba 00, yani ananchanganya. Ananchanganya. Picha shamweka dipi, mkoma shoga wanafiki, okwake shazimata, sioni na papasa, na vingo wa visiki, na jituma silipwi, yani guba gubali, okwake hoi tabani.
Okay. Sawa. Kai. Maliza.
Oh, mashallah, ndege wawili huruka pamoja. Acha nikupende wasilete vioja. Penzi lisizime wataliza haki, nipe nikupe baby uswape chansi, na si unajua wewe ndo baridi usingizi wangu, kifuani nitalala na siwezi kuficha, wewe ndo roho yangu, siwezi kukukata na moyo usiudhalilishe utani.
Okay.
Hii sasa inabidi tumpate mzee Yusuf hii.
Sikia sana. Ngoja sasa. Umesikia? Mimi binafsi yangu nimekubali hapa.
Mimi binafsi yangu nimekubali hapa.
Sasa tunafanyaje? Nani anaenda kupiga naye collab?
Mimi naona tupate muda naye awasikie wote wawili.
Tatizo hapa kitu kimoja kwamba hawana nyimbo ya grupu.
Sasa kwa nini hamna nyumba ya grupu? Namna hii tunaenda kutia aibu. Huyo msanii tunamueleza nini jamani? Kwa nini hamna nyimbo ya grupu?
Anko, anko, hebu tulia basi kwanza. Unachokifanya hicho unawatisha watoto na unawatoa confidence. Watashindwa jinsi ya kuimba huko ndani.
Finya, finya, finya moyo, finya. Finya, finya. Visa na mikasa, unemwamini ya kuamini. Msaliti wa mapenzi, japo unamthamini. Muziki ni kipaji changu, sa kwa nini hawakiamini? Hata mwanamke nilompata wamemharibu wa mjini.
Huduma yako vizuri. Unatoa hela yako, hela unaifanyia kazi.
Kweli?
Na vyumba vyako vina harufu. Sasa sikia harufu pia. Pako vizuri mama.
Naviona full AC. Pazuri.
Pako vizuri, ni hela nyingi. 12.
Sasa Mambwende, lengo la kuja mimi na wewe hapa ni kukufunga huo mdomo wako tantalia tantalia nyingi. Mimi sitaki. Mara unanitishaga oh, mara naenda kumwambia mume wako chumvi nyingi, mara oh unatembea sitaki.
Waingereza wanakwambia you know understanding if you know, if you don't know. Kama hujui hujui, asiyejua hajui, anayejua mwache ajue maana. Kwa mimi umenipa hiyo inaitwa rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono ukipewa hiyo unafanya ship, shemeji usiseme. Kwa kuna nyimbo inaitwa ukinipa sisemi.
Kwa hiyo tumekubaliana mdomo wako utafunga zipu na kufuli.
Of course, I'm flattering my mouth.
Tumesikia eh? Kwa hiyo hapa cha msingi mimi ninachokiona kwamba tutakwenda ndani, huyo Dula atupe nafasi ya kumsikiza kila mtu. Then baada ya hapo atachagua mtu wa kufanya naye collab. Mimi napenda tutoe kitu kimoja ambacho wataimba wote wawili. Ili trend mjini collab.
Kolabo.
Ndio tunachokitaka hapo.
Aha, sawa.
Haya, tushapata hapo. Subiri basi anko. Tushajua tunaingia wapi. Sasa haya, anko, Dula anakaa nyumba gani? Kwanza maeneo ni haya. Ulishakujaga? Mpaka kwako unapajua? Anko, anko unaunguruma sana.
Oya. No.
Unaunguruma, usemi
Sio nguruma. Hizi nyumba zinapakwa rangi kila siku. Wakati nakuja kulikuwa hakuna ghorofa. Kwa hiyo hapa nashindwa kuelewa ni kulia au kushoto. Lakini nilielekezwa ukifika mtaa huu ile nyumba iko mkono wa kulia.
Hebu ngoja kwanza. Wewe ulishafika?
Ni maelekezo tu.
Dula Makabila anakujua.
Ah, mambo ya Dula Makabila ananijua wapi? Wote tumetoka Manzese bwana, kitambo hiyo. Kina Khalidi Tege yule mimi ananijua, Madi ananijua, Marehemu Abdu Bonge ananijua, japo utakuwa una ushahidi kwa sababu hakuna pa kumuuliza, ananijua. Lakini ukweli ni kwamba Dula Makabila ananijua, Juma Nature pia ananijua.
Juma Nature na Kamazese?
Temeke.
Sasa wewe umetaja watu wa Manzese? Nature kama Manzese?
Temeke nimesema.
Fresh twende. Tunaingia nyumba gani sasa? Mageti yanafanana.
Kushoto.
Kushoto ni huko.
Ah! Kulia geti ili hapa hivi.
Okay, 4.
Twende. Sina nini ile pale.
Unajua hizo namba?
Okay, thank you. Kata. Thank you.
Okay.
Ndio muda ukatoe kikwapa sasa hapo. Mimi nakisikia. Wewe ukisikia, mimi nakisikia vizuri kwa sababu kinatoa, yani harufu inasambaa. Mimi sina kwa ya tatu.
Basi subiri nikaoge then
Na tena napiga simu wakati tupo guest hapa.
Hello? Nakusikia, hello.
Kata simu hiyo bwana.
Amekufa? Msubiri. Mama mkubwa. Basi.
Nani kafa?
Mimi nimefiwa na mamangu mkubwa Mambwende, mimi naondoka.
Sawa, mama mkubwa hauna uzito huo. Mama mkubwa ana umuhimu kuliko mama mzazi. Hata mama mzazi mwenyewe. Wanakufa mama mzazi hapa unaenda mashenzini. Nisikize vizuri. Hapa tumelipia gharama nyingi unajua. Umenipata vizuri. Sisi tumelipia bodaboda 3000 na hapa 12,000. Kwa cha msingi lazima tuilipie hiyo hela. Hapa tumekuja kufanya nini unajua? Something do what happened.
Mambwende, lakini wewe upo tu Mambwende, ngoja nini nikazike tatu kisha nitarudi Mambwende.
Wewe unajua mimi nimejipangaje huku? Nimejipangaje? Nimekunywa vitu gani? Nimekunywa viagara gani? Nimekunywa kemikali gani za kutrend? Do you understand what I'm talking about?
Mkubwa.
Pendo, Pendo, usijiita basi mimi mwenyewe inaniuma. Mimi inaniuma Pendo.
Mm. Lo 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 li lo. Ooh. Oh, oh. Usomthamini yupo mwenzako anamsujudia, sa vitimbwi vya nini? Unachokiamini kinakugeukia, roho mkononi, wafitinishaji kuharibu familia. Kipaji changu thamani, kwa njia yoyote nitakipambania. Yapo